Mmoja aliyejulikana kwa jina la Deogratias Medad, huyu ana miaka 42, ni Msukuma na inadaiwa ni mkazi wa Sengerema, alifariki dunia ghafla akiwa kwenye msafara wa kampeni za uchaguzi na mgombea ubunge kwa tiketi ya CCM anayefahamika kwa jina la Hamisi Tabasam. Kabla ya kifo chake, inadaiwa alikula chakula ambacho ni makande na chai, na baadaye akaanza kusikia tumbo linamsumbua, na alivyokimbizwa hospitalini alifariki dunia kabla hajapatiwa matibabu. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linafanya uchunguzi wa kina kwa kushirikiana na idara zingine za kiuchunguzi ili kuweza kubaini ni nini hasa chanzo halisi cha kifo chake.
Leo amefariki akiwa kazini, amefariki nikiwa naye. Kifo chake ni mpango wa Mungu, japo ni mpango wa binadamu. Baba Paroko, na kuhakikishia katika mazishi haya, kijana huyu amekufa, lakini damu yake watu wataendelea kuililia daima. Kifo chake kimetia huzuni kwetu, familia na wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Alikuwa ni mtendaji msaidizi wangu wa karibu katika shughuli zangu za kisiasa. Nimesikitika sana, lakini Bwana Deo, baba paroko, ni shujaa mzalendo aliyekuwa hakubali ufisadi. Tumzike daima. Watendao mema huwa hawadumu duniani.
Kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, kwa muundo wetu, huyo alikuwa ni mwenyekiti wa secretariat ya kata ya Ibisabageni. Kwa alikuwa ndio mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ibisabageni. Tumepoteza mtendaji makini, alikuwa ni kijana mwenye nidhamu, kijana amsikivu, mwenye kujituma, na amepoteza maisha akiwa kazini. Sisi Chama cha Mapinduzi na wananchi wote kwa kweli tuna haki ya kumwombea, ya kumtakia Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi.
Sisi Watanzania tumejijengea utamaduni mzuri wa kukabidhiana madaraka katika njia ya amani. Vita, nguvu hazileti ushindi. Lakini kuna nchi ambazo zilijaribu kufanya hivyo. Kuna Somalia, utamaduni wao ni wa kutumia nguvu kubadilishana madaraka. Sasa hivi hiyo nchi tokea mwaka 91 wako kwenye vurugu mpaka leo hii kuna serikali lakini haina nguvu, wako kwenye shida. Na ndio mgombea wako akitangazwa kwamba ameshindwa, ametangazwa na tume au mwakilishi wa tume ameshindwa, halafu unaanza kuchukua rungu, kisu, kiberiti uchome nyumba ya mtu. Ni utamaduni wa hovyo, kwa sababu ukiuanzisha wewe na mwingine atakuondoa kwa namna hiyo hiyo. Kwa hiyo tusije tukaanzisha utamaduni wa hovyo kwenye taifa letu. Ukishindwa, kubali kushindika. Asiyekubali kushindwa sio nani?